UGAIGAI ni wimbo wa jirani, gitaa likili
Steve, unajua maisha yamekuwa sana magumu mwanangu.
Mwambie. Maisha ni magumu kinoma.
Yaani mwanangu najua nafikia sehemu nataka hata niachane na mambo ya UGAIGAI kabisa.
Sijui tunafanyaje.
Inabidi tutafute kazi ya kufanya, sababu masuala ya UGAIGAI haya mimi nimechoka kwa kweli. Kila muda tunakimbizwa na maskari.
Kweli kabisa. Kweli haya maisha magumu.
Sema nini? Inabidi tuje tuanze kuwa tunaenda Kariakoo. Wa vipi?
Kama jamaa kama
Fresh. Wa vipi mwanangu, mbona unafika yani jamaa kwamba tunamfahamu amefanyeje?
huyu jamaa amefariki, amefariki huyu jamaa.
Si hatumjui. Amefariki.
Eh, eh,
Jamaa amekufa au? Sasa kama amekufa si ndio mwanangu, kila mtu atauona oya.
poa.
Kama amekufa amekufa, yani kila mtu lazima auonje umauti.
Sasa lakini natakiwa mchango, maana huyu jamaa tulikuwa tunafahamiana wote, ni msela kama sisi.
Mchango yani mchango.
Eh, mchango wa msiba.
Kwamba hizo pesa zisaidie msibani au sio?
Eh, eh,
Eh,
Sema nini? Apenywe poa. Wewe nenda kule kachangishe kachangishe afu ukirudi baadaye sisi tutakugea hela.
nitawakuta kweli kweli.
Utatukuta wala usiogope. Wewe nenda.
Ya utafuta.
Ah, poa poa poa.
Fresh au sio? Wasikia mwanangu.
Yes.
Sema nini?
Yes.
Hapo tutembee.
Au sio?
Tembe zetu. Jamaa.
Kwa urithi na mafukara kwa moyo, tunakunywa nafasi ukawa ndio kwenye choo.
Wewe UGAIGAI babu.
Mwanangu nini mwanangu, tunashtuana mwanangu.
Hapo mwanangu kumbe muoga eh.
Ah, wewe mwanangu lazima uwe muoga mwanangu.
Kumbe unaogopa kufa mwanangu.
Wewe kufa ni kweli lazima ye.
Sema nini? Usiogope kufa, kila mtu lazima afe tu, unajua?
Ah, kuna vitu vingine mwanangu sasa Yes.
Sasa sikia mwanangu. Hivi unajua kwamba hapo kuna dili mwanangu?
Ni gani?
Unakumbuka yule choko amepita siku hizo anatuambia sijui kuna msiba, sijui nani amekufa, umesahau?
Yeah. Ah, sijasahau.
Wasikia sasa nikupe mpango mzima.
Nipe mpango.
Mimi jana usiku nimekaa nimefikiria mwanangu, hatuna kazi. Nikaona tuchukue simu nika download picha mtandaoni ya mtu. Kwa hapa inabidi tutembee kila sehemu tutangaze kuwa amekufa, tuchukue rambirambi.
Sio UGAIGAI.
Oh, UGAIGAI hapa penyewe poa, UGAIGAI ule ule. Unasemaje?
Yaani kweli.
Au sio?
Hapa ni UGAIGAI.
Eh, sema hela nitashika mwenyewe hapa.
Sawa.
Au sio?
Na usijali.
Basi poa, sema nini?
Yes.
Tuondoke hapo, mimi mida nitakucheki, nitajua tukutane wapi ili tuanze hiyo kazi.
Haina mwanangu, hicho cha kitu cha hatari kinoma hicho mwanangu.
Waache umama mwanangu, kwa hiyo utakula wapi?
Chakula hivyo hivyo.
Utakula mavi wewe, leta ujinga, si unaleta ushamba hapa.
Ah, mwanangu. Hiyo ni hatari, ni hatari kinoma mkali wangu.
Hapa mjini. Kwani tukianza kupiga ile kazi, yani tukipita kwanza kwenye nyumba za matajiri, tukapata laki, 200,000 hadi 300,000. Umeona mwanangu? Wewe hapa penyewe poa. Yesu umenielewa au sio mwanangu?
Mwanangu huo ni UGAIGAI mwanangu.
Ila unyamwezi. Poa, baridi sawa mimi.
Yeah.
Baadaye nitakucheki nitajua tunaanzia wapi.
Haina noma.
Basi poa, tutembee.
Ah, fresh mwanangu.
UGAIGAI ni wimbo wa jirani, gitaa likilia mpaka alfajiri. Karibu sana kwenye furaha ya mashairi, tunakula maisha hata ukiakiri. UGAIGAI mwingi uswahilini, makucha ya raha gizani tunafikiri, nyayo za kucheza wasahau wachawi, usiku unalia, njoo ufurahi. Mitandao.
Oh, Steve. Vipi kaka? Wapi hiyo mwanangu sana? Unakumbuka ile issue uliongea hapo juzi? Sasa hapo tukutane miembe miwili pale basi. Ujipange kabisa uvae nguo nzuri. Ili tukienda sehemu tukasema kwamba umefiwa na baba yako iwe ni kweli, si unajua?
Basi poa, haipingwi mwanangu. Poa. Ugaigai tu, yaani sasa hivi hakuna kulala njaa.
Mababi kwa urithi na mafukara kwa moyo. Tunakunywa nafasi.
Dada mambo. Samani. Mtu akona mfahamu huyu mzee? Ah. Huyu mzee ni baba yake na huyu jamaa. Ni wa hapa mtaani. Kwa huyu amefiwa, huyu mzee amefariki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mchango wako.
Mume wangu hajaniachia.
Dada, angalia hata ndani, labda mume wako ameacha hata 10,000, 5,000. Utusaidie, ni kwa ajili ya mchango ili
Kaondoka.
Usilie kaka. Atakuisha sawa? Basi sawa.
Poleni.
Dada mambo. Kwa majina naitwa Davis. Sijui mzee utakuwa unamfahamu.
Hapana, sifahamu.
Huyu ni mzee wetu hapa kijijini, amefariki. Ni babake na huyu jamaa. Kwa usilie mwanangu, usilie.
Poleni.
Kwa tulikuwa tunaomba mchango wako kwa ajili ya kuendesha msiba.
Shingapi?
Chochote ulicho nacho.
Haya, mimi na hii hapa.
Asante mwanangu.
Dada, buku buku, hata kama ndio umefiwa buku.
Pole. Ninayo ndio hiyo tu kaka. Sina nyingine, ninayo ndio hiyo.
Basi sawa, asante.
Haya.
Jina nani?
Naitwa Martha.
Martha Mwaipaja au?
Martha Luka.
Martha Lucas. Sawa, asante.
Haya.
Mambo. Shwari. Naitwa David. Asante, una jina zuri. Huyu kwanza samahani. Huyu mzee sijui utakuwa unamfahamu.
Hapana.
Huyu mzee amefariki, ni wa kijijini kwetu hapa. Ni baba yake na huyu jamaa.
Poleni.
Usilie mwanangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mchango kidogo kwa ajili ya kuendesha msiba, si unajua? Chochote tu ulicho nacho dada.
Hapa.
Asante dada. Haya, sawa. Asante. Saidia, unaweza kunisaidia maji ya kunywa? Sasa wewe unalia hata kidogo. Yaani mwanangu.
Simu yangu hapa iko wapi? Jamani, hapa.
Asante. Waona simu? Iangalie ndani, labda itakuwa ndani.
Simu si niliacha hapa.
Iangalie ndani. Bye.
Au ni kaka wa hizi?
Angalia ndani ndani.
Mungu wangu. Kama nilivyo simu yangu. Shogangu wacha. Wale kaka wako kuja kuchangisha mchango umewaona?
Sijawaona. Vipi kwamba una wasiwasi?
Yaani nina wasiwasi sana. Sijui mwanangu utajua kumwambia nini. Sio amenichukulia ile simu ya mume wangu. Yaani hapa nipo hata sielewi.
Wameshakuna tayari.
Yaani simu ya mume wangu niliweka tu hapa mlangoni kumchukulia maji ndo tatizo.
Shogangu basi naomba chumvi.
Yaani hapa nishachanganyikiwa sina hata chumvi hapa, yaani nimechanganyikiwa sana. Yaani wamenichosha, yaani wamenichosha sana.
Sasa utafanyaje? Kwani wamepita wapi?
Sielewi walielekea hivi.
Mungu wangu.
Yaani hapa nilipo sielewi. Yaani sielewi.
Shogangu wameshakufanyia ugaigai tayari.
Yaani hapa nilipo hata sielewi. Si nifanyaje?
Haya, poa, baadaye.
Haya, kwa heri.
Haya.
Yenyewe. Yeah. Haya bwana.
Oa Steve. Oa vipi mwanangu? Oa, hivi lile gari limeshauzwa? Oa, niandalie lile gari. Mimi nakuja na milioni 17 kesho kutwa. Nimekuja kuichukua. Oa. UGAIGAI.
Gai mwanangu.
Oa. Muda wa kazi twende tukalie njiani. Muda wa kazi tukapige kazi. Sasa hivi tunaenda dukani pale. Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sana.
Data.
Eh.
Mtu kona mjua huyu mzee.
Huyu yani huyu kama nampata hivi vipi? Eh.
Ah, sawa. Huyu ni baba yake na huyu. Amefariki, yani amekufa. Kwa hiyo tulikuwa
Huyu ndo babake. Poleni sana.
tulikuwa tunaomba mchango wako kidogo kwa ajili ya fedha za kuongoza msiba.
Ah, ndo mchango. Sasa hapa da? Sema hapa amenikuta bado na promise fulani hivi, ila cha kuwasaidia mimi. Kuna mzee hapo anatoa sana msaada. Tunajua binadamu sisi bwana, kila mtu na Mungu anapomjalia. Yaani kama nikiwapeleka hapo basi msaada utakuwa umepata.
Haitakuwa UGAIGAI labda.
Yaani yule mzee hana longolongo ninapokuambia. Kwanza yani hapo nyinyi. Twendeni.
Ah, Steve twende hapo.
Twendeni, twende kuwasaidia.
Basi sawa.
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Ah, mzee. Yaani ni aje lakini?
Kawaida.
Mwanangu hapa ndio nilikuwa naoga hapa nini.
Kuna watu hapa bwana kidogo tunaleta wageni hawa.
Ah, wageni.
Mwenyekiti, shikamoo.
Si.
Mwenyekiti, njoo tuongee.
Salamu
Sikilize kwanza.
Afande au?
Au kwanza njoo kwanza. Wapi ofisini kabisa nakwambia.
Sasa kumbe kama wana maokoto.
Ni hela hii bwana. Hii ni hela kabisa.
Nimsikie ngoja twende twende.
Na naye hapo inabidi pia ulete tunajua bwana wao hapo watu wapige shida hapo tunasaidia.
Mwenyekiti, huyu jamaa amefiwa na baba yake. Kwa hiyo ndio maana kijana akatuambia kuwa wewe unawasaidia watu yakitokea majanga kama haya. Kwa hiyo tunaomba utusaidie mwenyekiti.
Ndio.
Kwanza vijana sema poleni sana, poleni kwa msiba.
Shwari.
Mwenyekiti amegongwa na gari.
Mwenyekiti. Haya basi poa. Kwa wewe watulia babu.
Sisi mnajikuta wauni. Natuletea UGAIGAI. Wasigara kwani pamoja?
Ndio hivyo.
Mwanangu umenichoma mwanangu, umenichoma mwanangu.
Tunatulia basi,
Unavaa
Kwa mwanangu
tulieni.
mitulia kwa dada yetu.
yani mwanangu yani. Sisi tunatuletea wauni mwanangu, unaleta wauni mwanangu.
Kwa sasa sikia.
Ndio.
UGAIGAI mnaofanya sisi wenyewe UGAIGAI tunauweza. Sisi wenyewe masela vile vile. Sasa naomba mnisikilize. Mnanisikiliza kwa makini?
Mwanangu, sikiliza, sikiliza.
Kuachia tutawaachia. Ila mkileta ujinga, I swear to God kwa baba bake.
Waacheni kulia basi.
Fucking food takataka, yani hamtoamini. Sasa sikilizeni.
Sisi wanaume.
Sisi tutawaachia. Lakini kuanzia leo UGAIGAI utaendelea. Ila mkifanya UGAIGAI yoyote, mkitapeli watu, yoyote mtu mtapeli, hela lazima mtuletee sisi. Umeelewana?
Sijasikia mwanangu, sijasikia mwanangu.
Sisi hatuwaui, na sisi umetuelewa. Poa.
Mwanangu adhabu hizi mwanangu, nishachoka kufungwa mikono mwanangu.
Kwa wewe, watulia nini?
Mwanangu, mwanangu na familia mwanangu, mimi na familia mwanangu, mimi na familia mwanangu.
Watulia, tulia. Poa. Tulia, tulia, tulia.
Familia, familia mwanangu.
Tulieni basi.
Mwanangu, sio mimi mwenyekiti mwanangu, mtoto anisubiria mwanangu.
Leta peni. Fungulia.
Wale wafungulie nisiwafungulie.
Mamangu tufungulie mwanangu, huko tunasubiria una yani.
Oa kelele.
Leta UGAIGAI.
Tulia basi.
Leta UGAIGAI.
Unadadeki. Oa tulia, ikibidi mnaweza mkakaa humu mnakunya humu, mnakula humu, kila kitu humu. Baba babako. Tulia. Na tunawaachia. Leo mje mlete usenge. Yaani sisi mlete pila sio nini? Oa tembeni. Picha zenu tunazo. Tembea kwa babako. Oa. Unajua nini? Sasa umeamini kuwa maisha ya UGAIGAI matamu. Mimi nilikwambia mwanangu, sasa hivi tunakula pesa, tuna hela nyingi, tunatapeli. Sasa hivi wale washamba wale wanatutafutia tu hela wenyewe.
Wewe naamini.
Na wanaonekana wapo vizuri. Tunaona yule anajikuta mwenyekiti, ana design nzuri sana ya mwenyekiti.
Eh,
Kwa UGAIGAI mwanzo mwisho.
ya. Mwanzo mwisho.
UGAIGAI hujaishia hapo, UGAIGAI unaendelea. Tutembezee.
Sawa.
Mambo ya UGAIGAI.
Bye.
Mimi nawaelekeza.
Ndugu Mfredi.
Jamani wapendwa, kwa jina naitwa Dazeni Dazeni Dazeni. Tunatambulisha movie yetu hiyo. Naomba watu wakubwa, watoto, wazima, naomba tupe komenti zenu.
Ah, mwanangu kama vipi, mimi naitwa Fred mwanangu. Se, hapa tupo zetu na movie zetu, tupo location na washikaji hapa. Tuna movie yetu inaitwa UGAIGAI wanangu. Kama vipi, nendeni mkaiangalie YouTube. Hiyo imeisha hiyo.
Poa, mimi naitwa Mati, nipo kwenye kama hivi kwenye movie hapa, movie yetu mpya hii hapa. Kwa hiyo hii imeisha UGAIGAI.
Oa. Davis hapa. Mimi ndo director. Tunatambulisha movie yetu mpya inaitwa UGAIGAI. Tunaomba mcomment na kulike na kushare. Tunawakubali sana.
Sina muda mwingi wa kukaa, ila nimeitikia wito wenu na mniulize maswali yenu mnayotaka kuniuliza kwa siku ya leo ili niweze kuwajibu. Anza na swali la kwanza. Asijajitambulisha, naitwa Davis, ni msanii wa Bongo Movie, naipenda sana Bongo Movie. Naanza na swali la kwanza. Kwa nini umekuwa msanii? Sawa, mimi nimekuwa msanii kwa sababu niweze kuelimisha jamii, nifanye kitu ambacho jamii inaweza ikaiga, kitu kizuri, ndio usanii wenyewe. Swali la pili, mapenzi ni nini? Hapo kwenye mapenzi sasa, unajua mapenzi kama mapenzi, Kila mtu ukimuuliza mapenzi ni nini, atakujibu jibu lake. Hamna define ya mapenzi. Ukimuuliza mtu mapenzi ni nini, mwingine atakwambia mapenzi ni upofu, mwingine atakwambia mapenzi ni matamu kama asali. Kwa hiyo hilo swali mapenzi kila mtu ana jibu lake. Hilo swali mapenzi kila mtu ana jibu lake. Tunakuja swali la tatu. Unataka ufike wapi kisanaa? Yaani unataka uwe nani kwenye Bongo Movie, si ndio? Mimi kwenye Bongo Movie napenda niwe kama Steven Kanumba. Steven Kanumba namkubali sana. Ni msanii ambaye alikuwa hana noma, ni blaza wetu, japokuwa ametangulia mbele za haki, namuombea huko apumzike mahali pema peponi, namkubali sana. Kwa hiyo nataka kuwa kama Kanumba, namkubali sana Steven Kanumba. Hilo limeisha. How JB? Swali la nne. Maswali yenu haya. Sawa, tutafika. Swali la nne. Bongo Movie ni nini? Bongo Movie ni nini? Bongo Movie ni maisha. Ni maisha ya kweli. Sababu muda mwingine unaweza kuwa uko location, wanakushoot, unaangalia kamera. Kwa hiyo maana yake pale watu wanaokuangalia unawadanganya kwamba wewe muigizi, sio maisha ya kweli. Kwamba yaani inakuwa kama wewe unaigiza ila sio maisha ya kweli. Lakini Bongo Movie tunafanya maisha ambayo yanakuwa ni maisha kama ya kweli, ili mtu anaiga anajifunza. Nihisi maswali yenu nimemaliza.
Ugaigai ni wimbo wa jirani, gitaa likilia mpaka alfajiri.